Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mtazamaji wetu wa chaneli ya TAWALAN Online TV, elimu bila malipo. Tumekuambia kwamba chaneli yetu imetembelea Zanzibar na hususan tumetembelea kaskazini mwa Unguja ambapo kunapatikana katika ule mji wa Mangapwani. Katika mji huu kwanza kuna yale maji ambayo huwa yapigwi na jua, na tutakupeleka pia kwenye maji hayo na ujue siri yake, kwa sababu pale pana pango ambalo lina historia kubwa sana katika mji huo, na yale maji ukiyapata ni maji ambayo yana baraka sana. Ofisini kwetu yanapatikana, na hayo maji yanatakiwa yafanyiwe visomo maalum ili uweze kufanikiwa katika mambo hayo. Hilo jambo la maji sio jambo ambalo nimelikusudia sana kwa wakati huu. Nimekusudia katika eneo la Mangapwani pia kuna mimea ambayo ni mingi sana, na ndani ya Qur'ani al-Karim mimea hii kwa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina faida kubwa sana. Miongoni mwa mimea ambayo imetuleta huku leo ni huu mgomba. Hebu waonyeshe huu mgomba ambao kwa lugha ya Kiarabu ya Kisomi tunaita shajaratul mauz, yani ni mti wa almauz. Almauz maanake ni ndizi. Katika mti wa ajabu sana mtazamaji wangu ni huu mti wa mgomba. Huu mti wa mgomba huu una maajabu kuanzia mizizi yake. Maajabu yake yanapatikana katika mizizi yake, lakini pia katika haya magome yake ambayo unayatazama haya magome haya, nitakueleza moja baada ya jingine katika magome. Lakini pia ndani ya huu mti kuna kitu kinaitwa moyo, yani qalbul mauz, maanake moyo wa huu mgomba una siri kubwa sana na una mambo makubwa ambayo ukijua siri yake kwa kweli matatizo mengi yanakuondokea, lakini unaweza ukajikinga na vitu vingi sana. Lakini pia kuna hili wanaita tojo, na hili tojo hili nalo pia hebu waonyeshe vizuri hili ambalo tojo lake hili watu wengine wataalamu wa tiba wanaifanya kama salad na inakuwa ina faida kubwa sana. Lakini halikadhalika haya majani yake haya unayoyaona haya yana siri kubwa sana katika afya. Lakini pia nikikuonyesha zile ndizi zenyewe ndiyo kabisa kabisa kabisa. Sasa mtazamaji wangu, ili nisikuchoshe sana, tupo katika siri zile zile za Qur'ani al-Karim. Tunasema gharaib, ajaib wa gharaib asrar al-Quran. Tumekueleza kwamba kuna miti imeendana na zile herufi za alif, b, t, th, na moja katika miti hiyo leo tumeupata mim, harfu ya mim ambayo ni mauz, maanake mim. Unatakiwa upate aya zilizoanza na herufi ya mim. Ni 135 aya zilizoanza na herufi ya mim. Moja katika aya hizo Muhammadur Rasulullah, kaiangalie vizuri. Nyingine minal jinnati wan nas. Nakupa mfano tu aya kama hizo na nyingine, ukiutumia mti huu vizuri alafu ukazipata aya hizo zinakwenda kukusaidia sana. Kwa mfano mizizi yake huu mti, mizizi ya mti huu hapa, wale wenye matatizo ya pressure, wale wenye matatizo ya sukari, lakini pia wale wenye matatizo pia ya saratani, wale ambao hawana hamu ya kula. Kuna watu wanakosa appetite ya chakula. Mizizi hii ina msaada mkubwa sana. Lakini tukiangalia haya magome yake haya, unaweza ukayakausha, ukishayakausha ukayasaga, ukiyasaga ukasoma hizo aya, ukishasoma hizo aya sasa unafanya kama fusho nyumbani kwako. Unaweza ukakimbiza wadudu wabaya na ukakimbiza wachawi na ukakimbiza majini kwa sababu tu ya kutumia magome na haya, hususan yakiwa makavu. Halikadhalika huu moyo wake, huu moyo wa huu mti mara nyingi wachawi wanautumia katika kufanya miujiza au tunasema mazingara ya kwamba mtu fulani amekufa na watu wakadhani kwamba amekufa, lakini kumbe yule mtu hajafa, bali wametumia mti huu wa mgomba, na huu ndio unaohusishwa sana. Lakini maji yake, huu mgomba ukiukamua ni mti ambao maji matupu, kwa sababu huu huwezi ukapata kigogo ukachoma ukatengeneza mkaa, na hii kwa sababu haiwezekani kutengeneza mkaa, maji yake kwa wale wenye matatizo madonda madonda, wenye maradhi ya ngozi, kwa kweli ina msaada mkubwa sana sana sana. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba fuatilia chaneli yako ya TAWALAN Online TV ili iweze kukupa faida zijazo. Je, unataka kujua faida ya hili tojo? Unataka kujua faida ya ndizi? Je, unataka kujua haya majani? Na unaona ni kwa nini Allah majani haya mistari yake imekwenda hivi? Ni Tofauti na jani hili. Kuna jani hapa, hili hapa. Kameramani wangu, hebu muonyeshe jani hili. Hata wanasayansi miti ili michoro yake hii imepanda juu, lakini michoro ya hii inakuwa imekwenda kwa namna hii. Kuna siri kubwa sana na wataalamu wa tiba wametueleza. Sasa kaa hapo hapo katika chaneli yako ya TAWALAN Online TV ili iweze kukuletea faida ya miti na Qur'anil Karim ilivyotufundisha, ili uweze kunufaika katika matatizo yako mbalimbali na shida zako mbalimbali kwa taufiki yake Maula Subhanahu wa Ta'ala. Karibu katika channel yako ya TAWALAN Online TV, elimu bila malipo. Usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare katika channel yako hiyo insha Allah. Wabillahi tawfiq, wassalamu ala man ittaba alhuda.